Haleluya. Haleluya. Ninayo heshima kubwa kwa sababu kwa kupata nafasi ya kuwepo hapa. Jina langu ni Bishop Sumbe. Ninawapenda. Ninachukua nafasi hii nishukuru serikali ya Burundi kwa kuniridhia na watumishi niliokuwa nao kupata kibali cha kuingia katika nchi hii nzuri ya kupendeza ya Burundi. Nashukuru sana kwa heshima hiyo ambayo umenipa, lakini nishukuru sana kwa ajili ya Askofu Nyandwi wa kanisa la Agape ambao wameandaa mkutano huu kwa kushirikiana pamoja nasi baada ya Mungu kuniambia nije hapa Burundi. Kwa hiyo ninashukuru pia na watumishi wengine ambao nimeambiwa wako hapo upande wetu wa kulia. Nashukuru sana maana ndio wanatutunza kiroho. Lakini zaidi ya yote nashukuru kwa wewe uliyetoka kila mahali ulikotoka na umekaa kwa uvumilivu mkubwa hata sasa ninakuona huko. Nipungie mkono wako. Haleluya. Sasa nataka niseme mambo machache, utaniruhusu? Ninawapenda. Najua wengine wametoka mataifa mengine. Sende sawa? Wangapi wametoka Kongo? Wow. Na wangapi wametoka Tanzania? Wow. Na wangapi ni wenyeji wetu ambao wametupokea hapa Bujumbura? Wow. Mpe Yesu makofi kabisa. Inamisha kichwa chako. Ninakushukuru Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sante kwa kunipa neema na nafasi ya kuwepo mbele ya watoto wako na hata watumishi wako. Natakasa anga hili, Mungu wa utukufu, kukiwepo na uharibifu wowote, laana yoyote kwenye anga hili, kwenye ardhi ya Burundi, ninatubu Bwana. Damu iliyokuwa na halali ya kuleta laana ya watu wako kufungwa, watu wako kuwa watumwa katika nchi yao, watu wako kutokupata elimu inayotakiwa, ninatubu na kuungama mbele za uso wako, watu wako wapate haki tokayo kwako. Ninakukaribisha Bwana uliye hai, wewe uliye juu ya makerubi na maserafi, wewe ulioleta wokovu kwa kila kuaminie, ili Baba tuhesabiwe haki kwa njia ya imani. Ninakushukuru Bwana na tunajiachia mikono mwako. Bariki neno lako katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema amina. Nataka nisome kitabu cha Zaburi sura ile ya 46. Zaburi sura ya 46. Tasoma mstari wa kwanza tu kwa kuokoa muda. Zaburi sura ya 46 mstari wa kwanza. Biblia imeandika inasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Haleluya. Hebu sema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Haleluya. Neno linasema Mungu kwetu sisi ni nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Nachotaka niseme, nimekuja hapa na Yesu Kristo, sijaja mwenyewe. Kwa hiyo Yesu aliyekufa akafufuka yuko hapa. Na kwa sababu alinipa ujumbe kwa ajili ya watu wa Burundi, naamini, wacha niseme mambo machache, lakini kesho nitaiadresi vizuri zaidi. Mungu anaipenda Burundi.
Mungu anawapenda wa Burundi na watu wote walioko nje. Sifa ya Waburundi, Mungu aliniambia ni watu wema. Ni watu wema. Kwa asili ni watu wema. Waburundi wengi wanamtafuta Mungu katika roho na kweli. Hawaigizi. Jambo hilo limempendeza Mungu. Kuna vitu vingi ambavyo kwenye ulimwengu wa roho adui alipata nafasi ya kufunga watu wengi Burundi ili wasione mema yao. Nataka niseme mambo mengi magumu yaliyofungwa Burundi, Mungu atayafunua kuanzia sasa na kesho, na Mungu atakwenda kufanya njia ya ajabu sana. Hebu sema amina. Namba moja, watu wanafanyagwa watumwa ndani ya nchi yao katika ulimwengu wa roho. Unanielewa kitu nasema? Biblia nasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kazi wanaofanya, wanatumiaga sababu yeyote ile, ama kumwaga damu isiyo na hatia, laana ikaingia. Laana inapoingia, wao wanashika lile anga, ama la mji wako, ama la kijiji chako, ama la eneo lako, ama la wilaya, ama la taifa. Wanaposhika, wao ndio wanakuwa watawala. Sasa katika ulimwengu wa roho, watu wengi Burundi ni waaminifu, ni wampenda Mungu, lakini wengi wamefanywa watumwa ndani ya nchi yao. Moja, wengi wao hawana elimu ambao tunasoma kibinadamu. Si kwa sababu wao hawapendi elimu, ni kwa sababu baadhi yao walifungwa kwenye ulimwengu wa roho wakawa kama watumwa. Mnanielewa kitu nasema? Ndio maana wachache wao pamoja na serikali wanahangaika usiku na mchana kuhakikisha vizazi vilivyopo wasome. Ni sawa si sawa? Sasa hiyo hata serikali haiwezi kuondoa hiyo roho kwenye ulimwengu wa roho. Watumishi waliopewa mamlaka kama akina Sumbe na wengine, tutaangusha huo ufalme uondoke kwenye anga la Burundi. Sema amina kama unanielewa. Mungu ameikumbuka Burundi kwa sababu Burundi inamtafuta Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Haleluya. Mungu ni mwenye haki. Watu wengi wa Burundi wameondolewa kibali, hata wanapokutana na watu wengine hawana ujasiri, hawana confidence. Inaonekana kama watu waliodharauliwa. Si kwamba wa Burundi hawapendi haki, ni kwa sababu haki yao ilinyang'anywa. Yamkini huenda kizazi kilichopita, huenda ni mababu zetu walitegeshewa, lakini imefika saa Mungu ameniambia anakwenda kurejesha haki. Hebu nisikilize. Bwana ameniambia anakwenda kurejesha haki ya Waburundi. Anaenda kurejesha kibali kwa Waburundi. Kuna watu wengi sana walipata mateso na magonjwa, wengine ya kansa, wengine vidonda vya tumbo kwa sababu moja, wengine walilishwa vyakula vya kufisha ama wakanenewa maneno mabaya kwenye vyakula kama uchawi, wakalogwa. Baada ya muda magonjwa yakaanza kutimuka kwenye miili yao yanayoitwa kansa. Nasema popote, si tu Burundi, na wote wanaonisikiliza na kunifuatilia kwenye mitandao, kila mtu mwenye kansa aliyelishwa vyakula kwa njia ya kulogwa itakwenda kuachilia. Haleluya. Kuna watu wengi sana ambao wana mateso ya vidonda vya tumbo kwa sababu yamkini wengi wao walipita maisha magumu. Ukishakuwa mtumwa, hata kama uko nchi yenu, sikiliza, unaweza ukatafuta riziki hata usiipate. Unanielewa kitu nasema? Inawafanya watu wanakuwa maskini. Hata kama wana ardhi nzuri wanakuwa maskini.
Nataka niseme, Bwana akaniambia watu wengi wamekufa kwa sababu ya tumbo, ya vidonda ya tumbo, kwa sababu wengine walikosa hata chakula, hata mlo. Kwa hiyo wanakula chakula ambacho ni kwa nadra, kwa shida, mradi tu apate kitu cha kuweka tumboni. Sasa chakula kingine ambacho mradi mtu aweke tumboni kikageuka ikawa ni madhara. Bwana akaniambia tutakufungua hilo tumbo, na baada ya hapo, listen to me, na baada ya kufunguliwa Mungu ataachilia uzima. Na kutoka hapa leo napomuona Sumbe, nitaombea uchumi wako. My God. Nitaombea uchumi wako na itajulikana yuko Mungu aliye hai, aliyekufa siku ya tatu akafufuka. Nataka niseme Yesu Kristo si mazingaombwe. Yesu Kristo sio mfiadini. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Hebu sema amina kama unanielewa. Hebu sema amina kama unanielewa. Haijalishi ulimwengu wa roho walijipanga wakakaa muda gani, wakawatesa watu wengi walioko ndani ya nchi hii. Nataka niseme hivi, Mungu ameikumbuka Burundi na haki na kwenda kutokea. Ngoja nikwambie, Mungu anaachiliaga kibali. Sema kibali ni nguvu itokayo kwa Mungu aliye hai. Sikiliza, ndio maana Biblia inasema upate kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Inamaanisha nini? Kupata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu, manake kibali ni nguvu inayovunja kila nira iliyofunga mwanadamu. Sikiliza, mtu mwenye kibali ndio maana anaweza akabarikiwa. Mtu mwenye kibali anaweza akapata heshima. Mtu mwenye kibali, sikiliza, anaweza mahali popote anaposimama anakuwa na mvuto. Kwa nini? Ana kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Sikiliza, Mungu anakwenda kuwapa Waburundi wengi kibali. Haleluya, haleluya. Kuna watumishi wengi sana ambao waliumizwa pia mioyo. Waliumizwa mioyo. Unajua unapoumizwa moyo utatumika kama msukule, utatumika kama mbeba dini ambao hujui utaifikisha wapi. Hatutakiwi kubeba dini, tunatakiwa kumbeba Yesu anayeokoa. Alafu dini zetu, my God, my God, alafu dini zetu ndipo ziwe na heshima. Mahali Yesu aliingia, hata kama kwenye sinagogi, Mungu alileta heshima kwa wale watu na pamoja na sinagogi lao. Mungu anapoingia ndani ya mtumishi na kutenda kazi pamoja naye, haijalishi dini yako inaitwaje, tukiingia kanisani Yesu anaingia pamoja na wewe na dini yako naye inaheshimika. Sema amina wewe. Sema oh! Haleluya. Nina habari njema kwa watumishi wa Burundi. Bwana akaniambia kwa sababu wengi walikatishwa tamaa, wengi waliumizwa moyo, wakatumika kama wasukule, lakini Mungu akaniambia wana sifa moja, hawakumgeuka Mungu. Hata kama kwenye shida waliendelea kutumika, waliendelea kunyenyekea, waliendelea kumgoja Bwana. Bwana akaniambia hakika anakwenda kuwainua watumishi wa Burundi, na kitu kitakachothibitisha ameinuliwa baada ya mkutano kumalizika, kila mtu anayerudi kanisani kwake, anayerudi kwenye huduma yake, moja, utaona heshima kubwa unapewa ndani ya hilo kanisa ama chini ya hili zile roho. Namba mbili, baadhi ya watumishi wengi Burundi, Mungu atawapa, itakuwa ni ishara, atawapa kwenda mataifa mengine. Atafungua mlango wa watumishi kwenda mataifa mengine kuhubiri neno la Mungu, maana Mungu atakuwa pamoja na wao. Sema amina wewe. Nataka nikwambie, ndio maana nakwambia Yesu amenituma na nikakanyaga mahali hapa, nikaanza kuishukuru na serikali, maana imeniruhusu kupata passport yangu, kugongwa muhuri kuingia kwa uhakika hapa. Ndio maana naambia hapa usimuone Sumbe. Sumbe hana maarufu wowote. Sumbe ni mwanadamu kama wewe, lakini amepakwa mafuta, anatembea na Jehova, anatembea na Yesu Kristo. Kama Kuonea wachawi, kama amekuonea magonjwa, kuanzia sasa yanaenda kuachilia. Nasema yanakwenda kuachilia. Nasema yanakwenda kuachilia. Mungu ataachilia udhihirisho, maana analiangalia neno lake apate kulithibitisha. Uko tayari? Uko tayari? Simama kwa mguu wako kama unaweza kusimama. Kuna watu ambao wameachiliwa mateso wakawa maskini, hata kula ni shida. Hata kula ni shida. Anakula chochote ambacho anaona mradi atulize tumbo. Wewe hujajua maisha yalivyo nini? Nataka niseme, kama hujampa Yesu maisha kwa sababu ya muda, inua mkono wako nikuunganisha na Kristo alafu niombe. Simple tu. Mimi sikwambii juu ya dini, hata ya kwangu ninayo na ya kwako nayo. Si ndio? Lakini kama haiokoi, haihubiri habari njema, haifai. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamee dhambi zangu. Na kutoka sasa namkataa shetani na kazi zake zote. Asante Yesu kwa kuniokoa. Na jina langu uliandike katika kitabu cha uzima na ulifute katika kitabu cha hukumu. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Nimeokoka sasa. Amen. Inua mkono wako hapo ulipo. Inua mkono wako. Haijalishi una mateso kiasi gani. Baba, tazama, unawapenda na kulipenda taifa la Burundi na serikali yao na wananchi wake. Ndio maana umesema, nami nimesema kwa kifupi kwa sababu ya muda, lakini nimewaambia watu wako, wewe uko hapa. Wewe uko hapa. Wale ambao walifungwa na utumwa wa umaskini na hawana njia, wale ambao wamefungwa na utumwa, nyumbani kwao hawapati chakula, e Bwana, na hawana kazi, wanakula kwa tabu na watoto wao. Kuna wengine wametamani watoto wao waende shule, wameshindwa kuwapeleka shule. Wengine ni watu wazima, wana watoto wao hawakusoma na watoto wao naye hawajasoma. Wengine Bwana, kwa sababu ya laana hiyo, watoto wamekimbia manyumbani, wamekuwa kama machokora, na huko waliko hawana kazi, hawasaidii hata wazazi. Ninakusihi Bwana, upite kwa ajili ya watu wa Burundi. Upite Bwana, uondoe maskini kwa ajili ya watu wa Burundi, maana walikuja kama maskini ili kuwatajirisha wengi. Ewe mauti ya umaskini, ewe roho ya utumwa ambao umekaa kwenye anga la Burundi, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakusihi Mungu uliye hai, achilia malaika wako wanaolinda mkutano huu pande zote nne. Achilia malaika wako wanaolinda taifa la Burundi pande zote nne. Achilia malaika wako e Bwana wanaopigana vita vya kiroho kwenye ulimwengu wa roho, ili kuwashusha maajenti waliofanya agano la laana na kuikamatia Burundi na kuwanyima haki zao. Bwana, malaika hao washuke kutoka sasa, na uweza wako ushuke kwa watu wako kuwafungua. Roho ya maskini, roho ya maskini leta utumwa ambaye amesababisha watu wako kupita pabaya, na wengine wakawa na vidonda vya tumbo, na wengine wakawa wanaumwa kichwa kwa muda mrefu. Hata sasa umeumwa na kichwa muda mrefu, ninapoongea nguvu ya Mungu inashuka kutoka sasa. Wewe pepo uliokaa kwenye kichwa kuharibu watu wale, ili wale watu waanze kufikiria magonjwa hayo yatatoka lini, shida hii itaisha lini. Bwana Yesu, ninakusihi sasa kwa utukufu wako wa milele, shuka wasaidie watu wako, shuka wafungue watu wako. Pepo tumbo, pepo tumbo, pepo tumbo, pepo tumbo, pepo uliozuia uzao, pepo uliozuia uzao, pepo unaoharibu uzao, Pepo wanaoharibu mimba kwa watoto, pepo wanaokamata watu msukule. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, I command you, evil spirit, evil spirit, uliokalia watoto, uliokalia njia zao, uliokalia maanga yao, uliokalia mashamba yao, uliokalia ofisi zao, uliokalia njia zao, aindarabo shaka. In the mighty name of Jesus. Majini, majini ya mauti, nasema na majini, ewe jini, ewe jini, kamata na yule, ewe jini mauti. Yes, ewe jini mauti, wewe jini mauti uliyeletwa na mganga ukaambiwa utasaidiwa, lakini watoto wako wamekufa. Nasema wewe jini mauti, lipuka, ondoka in the mighty name of Jesus. I command you, evil spirit, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, ondoka kwenye anga, anga la Burundi, anga la Bujumbura, anga la watu wa Mungu. Ondoka kwenye maisha yao, achia kwenye afya zao, achia watoto wao, achia miili yao. Come out, come out, come out. Cancer, nasema na kansa, roho ya kansa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, achilia watu viungo vyao, achilia kansa ya tumbo, kansa ya kizazi, kansa ya titi, kansa ya jicho, kansa ya kifua, pepo tumbo, pepo tumbo. Kuna mtu amekamatwa kwenye kizazi chake, kwenye kizazi chake, pepo la zinaa, pepo la zinaa, wewe jini la zinaa, achilia, achilia kizazi, achilia hicho kizazi. Come out, come out, come out, get out. Kila kifungo, kila kifungo waliofungia maisha yako, Bwana anakufungua. Bwana Yesu anakufungua. Uweza wa Bwana uko hapa. Waliolala vitandani, waliolala, wewe mauti, ondoka kwa watu hao, ondoka kwa ndugu zao, ondoka kwenye anga lao. Pepo mauti, pepo mauti, nasema na pepo mauti, achilia watu, achilia Burundi, achilia anga la Burundi, achilia makanisa ya Burundi, achilia wananchi wa Burundi. Roho ya kuumiza moyo, kila aliyekamatwa msukule, kila aliyemalizwa, aliyeharibiwa uchumi wake, naita uchumi, naita uchumi, narejesha uchumi wako, narejesha afya yako. Wewe uliye mlemavu, achilia hilo gongo. Wewe uliye mlemavu, achilia hilo gongo kwa mamlaka ya jina la Yesu, na magoti yako yanatiwa nguvu na kiuno chako kinafunguliwa kwa jina la Yesu. Jesus, Jesus. Kila mahali unaponisikiliza, tatizo lolote ulilo nalo, shika hapo kama ishara. Yesu yuko hapo hapo. Yesu yuko hapo hapo. Yeye sio mwanadamu asaidiwe kibinadamu, yeye ni Mungu. Kumbuka, aliumba mbingu na nchi kwa neno lake. Ndio maana amenituma. Nasema neno lake, sisemi neno la dini yangu, nasema neno lake, neno lake, neno lake. Pokea uzima, mateso yaondoke, mateso. Kuna mtu anafiwagwa na watoto, kuna mtu anashika huyo, kuna mtu anafiwagwa na mtoto. Kila wakati unazika watoto, kila wakati mimba zinaporomoka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, naharibu roho ya kuharibu mimba, naharibu roho ya kuharibu mimba. 1, 2, 3, get out, get out. Roho ya kuharibu mimba inaleta kufa. Wengine wanazika watoto wao kila wakati, ndugu yako anakufa kila baada ya muda, mtu anakufa. Nakataa agano la laana la mauti, agano la laana la mauti, agano la laana la mauti, na liamuru sasa liharibike. Achilia ndoa hizi wanandarabasha. Kuna watu wamefarakanishwa ndoa zao, kuna watu wamefarakanishwa ndoa zao. In the mighty name. Watu wanaachilia magongo yao, wanatembea. Inua gongo lao juu, inua gongo juu Bwana.
Kuna watu wanaachilia magongo yao. Kama umeshikilia gongo, inua gongo juu. Yes. Angalia yule baba, angalia wale wengine magongo. My God. Kandarabashaya. Achilia gongo lako. Ulemavu wowote unaondoka. Ulemavu wowote unaondoka. Mauti yote inaondoka. Tembea, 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 tembea. Yesu anakuinua. Sio Sumbe, Yesu anakuinua hapo. Yesu anakuinua hapo. Ondoa hofu, ondoa mashaka. Yesu anakuinua hapo. In the mighty name. Yes. Yes. Huyo mwingine anatembea. Huyo mwingine anatembea. Magongo mengine, achilia huyo mtu apite mwenye magongo kule Bwana. My God. Wow! Tembea kwa jina la Yesu. Mwambie Yesu usinipite. Umemleta huyu mtumishi kwa ajili yangu. Mwambie usinipite. Mwamini yeye. God. Huyo anatembea. Huyo anatembea na magongo. Jesus. Ni jioni ya ajabu. Ni jioni ya Yesu aliyekuja hapa. Huyo anatembea. Mwingine huyo huko. Jesus. Mpe Yesu makofi wewe. Mkutano, mpe Yesu makofi. Oh. Jesus. Jesus. Kila aliyefungwa, ninaona uvimbe unayeyuka. Kuna mtu ana fibroid, yanatokaga damu na inapitiliza, hiyo inang'oka, unafunguliwa, inakaushwa. Yesu aliulaani mtini, kesho yake wanaenda wanakuta mtini umenyauka. Ninalaani hiyo roho iliyokaa kwenye kizazi inasababisha fibroid in the mighty name. Ni ajabu na kweli, ni ajabu na kweli. Yesu yu hai. Mpe Yesu makofi. Yesu yu hai. Miujiza inaendelea, maana yeye yuko hapa. Wewe shika kifua chako. Kila waliochafukiwa damu kwenye miili yao, wengine wana kisukari, wengine wana pressure Baba, wengine wana kifafa. Mungu wa Ibrahimu, kwa jina la Yesu, kama walivyoshika vifua vyao, natakasa vifua vyao, natakasa damu, natakasa mishipa, natakasa damu, ukimwi na mateso ya mauti, go out, toka in the mighty name. Mpe Yesu makofi kabisa. Mpe Yesu makofi. Baba, ninatakasa watu wako. Ninaomba miujiza hii iendelee kwa ukamilifu mkubwa, na kesho watakapokuja watoto wako kwa ajili ya kutoa ushuhuda saa 9 kamili, neema yako ikawe pamoja nao, na wale waliofungwa kwa majini, waliofungwa na uganga, waliofungwa na laana, nimewafungua wote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uwe huru. Mpe Yesu makofi. Miujiza hii inaendelea. Miujiza hii inaendelea. Asante Mungu akubariki. Asante Mungu akutunze. God bless you. Tunakupenda, asante. Mpe Yesu makofi kabisa.